Toka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Na mujaribu mtaona.
Policies have collapsed.
Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani?
Sasa wewe ni nani?
Eh?
Mchecheto,
Tutawasafirisha.
Hiyo mambo ya siasa ya kutisha tisha Wakenya, hiyo ni siasa ambayo wakati wake umepita. Wangapi wanaamini Kenya ni huru sasa?
Sasa umekalia kiti ndio umetambua kwamba kuna watu ambao hawana maana, hawajaenda airport, hawana PhD, na ndipo unatutusi.
Siasa kati ya Rais William Ruto, aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua na wandani wao wa kisiasa zimeendelea kushika kasi.
Na tuko tayari, wewe ndio hujasema tunaenda njia gani, na tuko tayari. As many as of that opinion say aye. The ayes have it.
Na zimenoga kweli.
And it's a serious movement.
Eh?
Hiyo ni mambo ya upumbavu na wakwende kabisa.
Yes, and what is the trouble, Rais? Hmm? Huyu Kalonzo, chungana naye.
Wewe unaenda kumsikiza mtu ya kupanda ndengu.
Ala, tena Kalonzo, rais mara umekuwa watermelon, sasa rais anakuita tu wewe ni mtia ndengu. Jamani.
Wewe unaenda kumsikiza mtu ya kupanda ndengu.
We,
Ni sisi sasa wananchi wa Kenya tujikomboe. Wangapi wako tayari kujikomboa?
Hey, usipojikomboa na Ruto anakuita wewe ni mti ya ndengu.
Hiyo mambo ya siasa ya kutisha tisha Wakenya, hiyo ni siasa ambayo wakati wake umepita. Wangapi wanaamini Kenya ni huru sasa?
Rais, eh?
Hiyo ni mambo ya upumbavu na wakwende kabisa.
Tulizeni boli jamaa. Where is the problem? Governor Mutai.
Tulipokupigia kura Mheshimiwa Rais, hukutuitisha certificate ya form 4 au ya form 2 au ya degree hata ya PhD.
Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani?
Sasa umekalia kiti ndio umetambua kwamba kuna watu ambao hawana maana, hawajaenda airport, hawana PhD, na ndipo unatutusi.
We, kumewaka. Hmm?
Yeah, and we can see it is getting smelly already.
Hey, and noisy.
It is going to be noisy and it is going to have casualties.
Eh? Magumu kweli.
Watu ya mlima wamesema sisi tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mto tukaambiwa tushuke. Sasa tunatafuta gari yetu ya kwenda harusi. Sasa kila iko magari hapa. Sasa tutakutana kwa harusi, Mercedes iko, Range Rover iko, magari imejaa wapi? Pale.
Na unajua haya mambo Rigathi si rahisi hivi. Eh? Sasa mnataka kuacha UDA muende wapi?
This UDA, when I make my announcement in another few weeks, will be a shell.
We,
It will be a shell. There will be nothing. Ulifukuza sisi, tumetoka na watu wetu wote. There will nobody, even people are impatient.
You mean anything yellow hamtaki mlimani?
People are impatient. They don't want to see anything yellow.
Rais, hey bwana, umetishwa kweli.
Hiyo ni mambo ya upumbavu na wakwende kabisa.
Eh,
Mimi nataka niwaambie hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha.
Rigathi, unaonaje haya mambo?
Yeye is bitter kwa sababu hii yangu alikuwa nafikiria ni yake. Sasa amejua si yake. Sasa ako na machungu.
Rais, ati umekasirika?
Mimi nataka niseme hivi, niseme nisiseme?
Sema tu. Rigathi anasema umejamu.
Wewe utafuata hiyo maneno ya mtu ya eh?
Si Kalonzo hapa, ni Rigathi. Eh? Riggy G. Tumesukuma rais kwa kona.
Na there is nothing we can do, hatuwezi msaidia, pole. Wewe omba Mwenyezi Mungu huyu mzee aende AU, kama he can leave you his base. I don't know whether loyalty is transferable. Whatever he can give you, you see what to do with it. Hii ya Western naona kama imeenda, Ukambani imeenda, ya Kisii imeenda. Sasa pale kwake tutapambana.
Is that kile umebaki nayo rais? Ati msipokubaliana na Agwambo?
Na Mheshimiwa Prime Minister Agwambo tumekubaliana. Sikizeni vizuri, hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri.
Mlima unasema a a.
Mnanielewa? Na mujaribu mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes.
Really? Wananchi wanasemaje?
I want to say Dr. William Samoei Ruto's policies have collapsed.
Eh.
He is ideologically bankrupt and intellectually bankrupt.
Wololo.
Sisi hatujali. We don't care whether Ruto calls his SHA Shu, sho, she, sho, whatever he calls it. Let it, hata aite, akitaka aite Shalin. We don't care.
Ai, hata rais na watu wake wanamuunga mkono au vipi?
Remember, with the collapse leadership of Mheshimiwa Ruto, Kenya Power imemake half of the fiscal financial year 9 billion profit.
Eh, bwana.
Ndiposa nawaambia kila siku, tusiwe a people who only sees bad things in any.
Na Kalonzo anasema nini?
Ni sisi sasa wananchi wa Kenya tujikomboe. Wangapi wako tayari kujikomboa?
It is really getting noisy.
It is going to be noisy and it is going to have casualties.
Na huko ODM ati hakukaliki, hamtaki Sifuna kabisa. Kaluma.
We want to tell people sending conflicting positions from the ODM to remember that they are on an interim position in those positions.
Mtafukuza tu Sifuna hivi.
We want to tell people sending conflicting positions from the ODM to remember that they are on an interim position in those positions.
Nyong'o. Naona vijana.
Sasa wewe ni nani? Sasa wewe unaanza leo kupinga Sifuna. Wewe ni nani?
Na huu ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, radio number 1.